Ehe, niambie mwenzangu. Hivi mawili, kwa nini ulipeleka kwa mtu ambaye unajua sio sahihi? Kwa nini lakini? Sikiliza Sweet, ukisema hivyo unakosea, maana mimi yule ndo mganga wangu mkubwa. Haki ya Mungu, yaani ukisema hivyo hapana. Kama wewe ndo mganga wako, kwa nini sasa mimi iwe tofauti na nilivyotaka? Kwa nini? Hebu sema eh? Maana unasema tu nimekosea, nimekosea koseaje? Kwa nini mimi nilivyotaka haijawa? Eh? Na wewe ulisema ndo mganga wako, kama unavyosema sasa hivi hapa eti huyo ndo mganga wako. Kwa nini mimi haijawa hivyo? Hebu sema, niambie. Mimi sijui kwa nini. Ukiniuliza mimi maswali yao siwezi kujua. Labda umekosea masharti yake. Ifyakutika ubumbile, ifyakuvumbutikie. Unafikiri itakuwaje? Eh? Haiwezi kuwa kitu. Ha. Hapana mawili. Nimefanya kama mlivyosema. Isitoshe na wewe ulikuwepo. Tafadhali nakuomba nionee huruma na watoto mwenzio ujue. Mbona sasa ni kama unanilaumu eh? Mimi hapo kosa langu ni nini? Wewe si ndio ulikuja kwangu ukaniambia unataka mganga, mganga mzuri ambaye amewazidi waganga wote. Mganga ndio huyo ambaye mimi nimekupeleka eh? Na kama unavyoniona mimi, huyo ndo anayeninyoshea mimi mambo yangu yote yamenyooka mpaka ukatoka kwako ukaja hapa kwangu kuja kuniomba nikakupeleka. Sasa mimi hapa kosa langu ni nini? Kosa langu liko wapi? Ah, mimi kwa kweli tafadhali, naomba tafadhali, sitaki lawama. Tafadhali ujue Sweet Nay. Oh, Sweet Nay. Nimekuita mara hizi mbili. Tafadhali. Tafadhali. Sasa kwa nini mimi iwe hivyo? Hmm? Kwa sababu gani? Kama hivyo nilivyofanya na wewe ndo ulikuwepo na ndo mwelekezaji, kwa nini mimi imekuwa hivyo? Nisikilize mma wawili, mume wangu hali ni mbaya mbaya zaidi. Hivi ninavyokuambia, mwili mzima anatoka magamba, tena kama magamba ya samaki. Isitoshe amebadilika rangi, anakuwa wa kijivu kabisa. Tafadhali nakuomba nionee huruma mwanamke mwenzio. Unajua mma wawili, wewe ni mwanamke, alafu mimi na venye ndugu zake hawanipendi na hawajawahi kunipenda kabisa, sijui itakuwaje. Nakuomba hey, yani mimi nimekwisha, nisaidie. He? Mwenzangu ndio amekuwa hayo. Hey! Mbona pole shoga yangu, pole. Pole. Hey, Marike, Marike amakaga Marike mawili, tafadhali fanya kila kitu unirudishie uzima wa mume wangu, na hivi ndugu zake wanakuja wiki ijayo, tumekwisha. Yaani tumekwisha, maana nitashindwa kuvumilia, itabidi niseme ukweli, niwaambie kila kitu kwa ajili ya watoto wangu na mimi mwenyewe. Nakuomba, mimi sikutaka mambo yawe hivi. Nia yangu ilikuwa ni moja tu, kumtuliza mwanamume wangu. Na kuomba, rudi kwa mchawi wako, hakikisha unamwambia mchawi wako amrudishie hali yake mume wangu awe vile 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 vile. Mama wawili, nakuomba, la sivyo nitasema kila kitu, yaani nitamwambia kila kitu. Ni bora niseme hivyo ili watoto wangu wabaki na baba yao. Haijalishi nitaachwa, nitafanya nini, nitasema vibaya, lakini nakuomba rudi kwa mchawi wako, nenda kamwambie mume wangu awe salama. Nakuomba kabisa. Hey, Mungu wangu. Maliki, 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 tafadhali nisikilize Sweet Nay, usilitaje jina langu tena, nakuambia kuanzia leo. Unanisikia? Nasema unanisikia? Nisikie vizuri, yani ninayokuambia ya kuingia. Usilitaje jina langu tena. Wakija hao wifi zako wenda wazimu waliochanganyikiwa, uwaambie yanayokuhusu wewe. Ukinitaja mimi jina langu, tafadhali nakuomba, nitakuruka futi zote unazojua wewe, futi zote nitakuruka na nitakukatalia eh? Wewe uliniomba nikutafutie mganga eh? Unataka kumtuliza bwana wako, nikutafutie mganga, niko sawa yangu nini? Na kuanzia leo nakuomba ondoka nyumbani kwangu, Sikutaki kukuona nyumbani kwangu. Yaani siku kukanyaga nyumbani kwangu ndio nitakapokuzika mzima. Maana unijui wewe. Mimi naitwa Mama Wawili. Mtaa mzima wote huu wananijua. Kukusaidia, yani wewe shida zako mimi ndio hiyo kosa kwangu eh. Alafu unakuja hapa unaniambia sana site wewe sitenei. Sitenei. Kama umesema na watoto na mimi na watoto na wewe vaa kiatu changu. Wewe nikome. Siwezi mambo ya sijui mume wako ulikuja, oh, mimi nataka nikamtulize mamangu, tafutie mganga anayewazidi yote. Ndio mganga anayewazidi yote wewe. Mimi hapa siondoki na sitaondoka mpaka unipeleke kwa huyo mchawi wako. Si ulisema amesafiri? Labda atakuwa karudi huko alikokuwa amesafiria. Hebu fikiria, wewe ni mwanamke kama mimi, unaweza kuvaa viatu vyangu? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu, ungekuwa wewe ungeweza? Mama Wawili, ungekuwa ni wewe ungeweza kweli? Hapana, mimi sikuyataka hayo mambo ulionifanyia, sikuyataka kabisa. Umesemaje wewe? Sema nikusikie, sema kwa sauti. Umesema eh? Uondoke, si ndio? Sasa sikiliza, endelea kukaa. Si ndako hapa eh? Eh, nashindwa kunyanyuka Jehova. Yaani nisikilize mama wawili, unisikilize tena kwa umakini. Yaani ili janga umechuma wewe utakula na wakwenu. Mimi Sweet Nay, Uliniomba nikakupeleka. Sasa kama nilikupeleka, ifyakutika ubumbile, ifyakubumba utikie. Kwa wale waliokuwa unatwanga nao ndio utaenda kumalizana nao. Mimi ninavyokuambia hapa, kwanza nyumbani kwangu sitaki kuja kukuona tena. Yaani hizo fito zako, ngwangwala zako zikikanyaga hapa haki ya Mungu, wanasema mchimba kisima kajichimbia, lakini mimi nitakuchimbia na nitahakikisha nitakuzika. Naondoka zangu, si unataka kukaa? Umepapenda hapa eh? Umepapenda, unapaelewa. Endelea kukaa, endelea kukaa hapo. Nikikuendekeza wewe kweli utaniletea majanga. Nikisema nikufuate kabisa akili zako mimi sitini kuingia kwenye matatizo. Sahau. Kaa. Alafu kingine nisije nikasahau. Naona unataka kuhamishia msiba hapa. Umesema mmeo kazidiwa hali mbaya, lakini naona unaporomosha machozi ni kama tayari ushaweka msiba. Sasa nisikilize. Lia! Ukishamaliza kulia dada, kunguta matako yako, fanya uende nyumbani kwako. Mungu wangu, nimekwisha. Mawili nimekwisha kaniumbua. Sijui nitamwambia nini. Nitamwambia nini wale ndugu zake? Nitamwambia nini watoto wangu? Mungu wangu. Yaani hata mume wangu sijui namwambia. Jamani, jamani. Mawili amenyeleleza mimi, nasikia joto jamani, nasikia joto. Nasikia joto jamani, nisaidie mawili. Tafanya Mungu tusaidie.